Badilike alafu nikaondoke.
Mzee Chongongwe. Mzee.
Hey!
Vipi hali yako mzee wangu?
Stop! I'm speaking, stop.
Kuna shida gani?
Who are you?
Mzee, umenisahau mimi Boti.
Boti?
Ndiyo Boti.
Boti huwa inatembea baharini, wewe ni mtu. Nani wewe?
Mimi Boti niliyesoma na mwanao Raj.
Boti.
Ehe.
Una nini?
Mzee nisikize, nimekuja kukuongelesha tu kidogo.
Shida nachelewa, kuna mahali natakikana mimi.
Si haitachukua muda mrefu.
Ni nini haswa?
Ni hivi mzee. Mimi nafanya kazi na kampuni inaitwa Kombani Homes.
Kombani?
Kombani Homes.
Sasa nikuulize,
Naam.
huyu Abubakari Mbuka alitolewa?
Hapana, kwa nini?
Si ndio mwenye huyo nani hiyo?
Yeye ni bosi wangu.
Ah.
Yeye ni bosi wangu.
Sasa
Mimi ni field officer. Mimi nafanya kazi ya mitaani, yani kuelimisha watu, kueleza watu.
sema kwa haraka sasa.
Ni hivi mzee, hapana umuhimu wa kuwekeza. Ndio nimekuja kukueleza. Pengine nikuulize mzee, unawekeza kwa njia yote wewe?
Kuwekeza nini?
Kuwekeza katika mashamba, katika ujenzi pengine?
Kama ni nyumba hii hapa, silali nje mimi.
Namaanisha kwa sababu sasa nakuona mzee ni tofauti na muonekano uliokuwa nao kitambo.
Kivipi? Fafanua.
Kumaanisha kuna mtu anakufadhili, unavaa vizuri, unavaa paka cheni ambao ni vitu vya kijana hivi.
Sasa hapo wazungu wanasema that's all. Wewe ulitaka nivae nini gunia?
Si vibaya kuvaa vizuri, lakini pia ni vizuri kama kuna mtu anakufadhili utumie zile pesa zako angalau kufanya uwekezaji.
Mimi na kijana wangu naitwa Rajibaba yuko Dubai.
Ndio.
Na ndio mwenye kazi hii.
Ndio huyo rafiki yangu ambaye nimekueleza.
Sasa
Sasa ndo nakueleza mzee, pengine umewekeza wewe ama wewe pengine ni mtu wa starehe tu peke yake.
kuwekeza nini? Sasa starehe ni sawa. If you have money, use starehe.
Za wanawake ama za pombe pengine.
Pombe kama gani kwanza?
Pombe, mnazi, chang'aa, chochote kile ambacho unakunywa.
Pumbavu. Tembo ya mnazi achia kina nanio, kina Lenga, kina Kasena, hawa kweli. Mimi sinywi tembo ambayo inafuatana na aina ya vidudu. Mimi na sinus bwana.
Kwa hivyo mzee, wewe unakunywa pombe, kumaanisha unakunywa pombe za gani?
Mimi nakunywa sikiza hiyo jina kwanza. Mimi nakunywa Red Rebel. Napiga mzinga kuanzia 6,000 mpaka 15. Hata saa ingine kipu chenchi inabakia pale pale.
Sasa labda nikuulize mzee, kwa namna hiyo ambayo watumia wewe pesa kununua pombe, waonaje pengine hizo pesa ukaziweka kwa muda wa mwezi, ukanunua mifuko ya simiti, ukanunua malori ya michanga, ukafanya kujenga, ukanunua shamba?
Nikuulize, wewe unakunywa?
Naam. Mimi sipendi kunywa mzee.
Na kama hauni, ina maana wewe una hardware ya vyombo vya ujenzi, mkono bao, karai, simiti, a lot of things.
Simaanishi hivyo mzee. Hapana, wala si hivyo.
Ni nini?
Nakueleza tu umuhimu wa kuwekeza. Pesa ukipata unaweka kidogo, unawekeza. Hii nyingine unatumia kama
Ile kidogo inawekewa nani?
unawekeza katika
Hapana we, tafadhali bwana. Mimi naona ndio haya ndio kwa nakwambia nachelewa usikii. Halo. Sasa napiga nani napiga tena? Halo. Mbona nyinyi hamsikii bwana? Range Rover Premium mimi niende nayo wapi? Nimeletea gari ya watu wa kunani hawa bwana. Nimesema niletee double cabin kegi ile imekaa hivi. Yaani ina uzito hivi nanio. Nyeusi. Sasa namwambie dereva atakayeleta gari hilo ana 20,000. Atakayelileta tu yani. Mtachukua mtu hapo, mimi nimewaambia. Msifikiri mwaenda kubeba kitu kikubwa, no. Ni kadude tu, hata kwenye gunia anaingia yani. Fanyeni hivyo basi. Sawa? Mkinikosea,
labda kwa haraka haraka mzee.
hebu tupostpone hii.
Nakueleza maneno ya maana mzee. Unafahamu fika kwamba hili shamba ambalo unakaa ni hili shamba ambalo wakaa sisi ndio tunalisimamia kama Kombani Homes, na ni shamba la marehemu mzee Swale Nguru.
Nini? Swale Nguru.
Ndio.
Swale Nguru katika 9 tribes yuko wapi?
Kama hayuko katika Nine Tribes, lakini yeye ndo marehemu mwenye hili shamba. Na
Wewe umemkuta nani hapa?
kumkutana ni kivipi?
Saa hii umekuja umemkuta nani?
Wewe unakaa lakini si shamba lako.
Miaka yote mimi nimeishi hapo na naambia hii shamba nguru.
Nisikize mzee, mwenye aliyenunua shamba hili saizi yuko karibu kuja kuchukua shamba lake.
Sasa ni aje? Yeye ni nguru, mimi ni kingfish. Sawa? Yeye kama hajawahi kuona balaa ni aje hapa. Kwanza ondoka.
Sasa mzee, kama wataka kufurushwa kwa lazima sema, lakini mimi nakupatia ushauri mzee.
Bwana mdogo ondoka.
Nakueleza maneno ya maana.
Umenichemsha, ondoka.
Sasa nimekuchemsha vipi?
Nenda sako. Ala, pumbavu.
Sawa, lakini nishakueleza.
Maelezo maelezo. Nyinyi ndio mnapatia watu nguvu pumbavu.
Haya.
Nazi kuna kwa mbuzi. The crefo pokote ripota nikata magerezani.